Hii ni sehemu ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia application yetu nzuri ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe miongoni mwa watu wengi wanaofurahia simulizi hizi ndani ya application yetu ya kisasa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 33 tuliisha pale ambapo Kambangwa baada ya mawazo mengi hatimaye alipata usingizi, na kilichofuata alikuwa ameingia kwenye dunia nyingine kabisa, dunia ya ndoto. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 34. Zilikuwa ni ndoto za kutisha ambazo hazikuwa zikieleweka vizuri, lakini nyingi zilikuwa zikielezea safari yake ya kusaka utajiri. Ndoto zile ziliambatana na usingizi wa mang'amung'amu hadi pale kulipokucha. Wa kwanza kuamka alikuwa ni mzee Kambangwa. Alikuwa ameonyesha uchovu kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kabla hajalala usiku wa jana. Alimtumbulia macho mkewe ambaye alikuwa kazivuta pumzi kuruhusu usingizi uweze kumtawala barabara. Alihamisha macho yake na kumtazama binti yake ambaye naye alikuwa hoi kwa usingizi. Tena alikuwa amelala vibaya sana. Alikuwa anatazama tu mzee Kambangwa baada ya kuamka alfajiri ile. Mwanangu Adija, nakupenda sana mwanangu, pamoja na mama yako na hata mdogo wako pia aliye tumboni, wote nawapenda. Lakini hali ya maisha hapa nyumbani nafikiri wenyewe mnaiona ni ngumu, ni ngumu sana. Siwezi kabisa kuivumilia. Siwezi kabisa kuivumilia. Lazima niende Mafia kwa ajili ya kutafuta utajiri, na sitosita kuwafanya chochote kibaya nitakapoambiwa nifanye ili nitajirike. Nitafanya tu. Nitafanya chochote ili tu nipate utajiri. Nitafanya chochote, nitafanya. Alikuwa anazungumza Kambangwa kwa kupitia hisia za moyo wake, huku akimtazama mwanae sambamba na kumshikashika kichwani. Alikuwa anawaza tu vile mzee Kambangwa. Maisha yalizidi kwenda mbele, japokuwa Waswahili walikuwa na misemo mingi ya kutiana faraja katika hali ngumu za kimaisha, kama ule msemo uliokuwa unasema kwamba ukiona giza limetanda basi ujue kuna karibia kukucha, au hata ule msemo mwingine unaosema ukiona mateso yanazidi basi neema inakaribia. Lakini kwa Kambangwa hayo yalikuwa ni tofauti. Kila kukicha kulikuwa ni afadhali ya jana, yalikuwa ni tofauti kabisa yoyote. Hayo yote yalikuwa ni tofauti kabisa kwa Kambangwa. Waliendelea kuishi maisha ya tabu huku mimba ya mama Adija ikizidi kukua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Japokuwa mama Adija alikuwa akipigwa majungu kutokana na staili yake ya maisha, yaani kuvaa gauni moja tu kila siku, lakini hakujali, hakujali, hakujali kabisa. Alichokuwa anajali yeye ni usafi tu wa gauni lake lile lile moja. Hakuwa anapenda lile, lakini ni ugumu tu wa maisha ndio uliokuwa umechangia. Kambangwa naye hakuweza kabisa kukata tamaa. Alijitahidi sana kupambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha anapata angalau pesa hata ya unga tu kwa ajili ya kukorogea uji wa mwanaye na mkewe. Alikuwa anajitahidi sana. Pamoja na harakati zote zile za Kambangwa kuweza kuipigania familia yake, lakini hakukuwa na mawazo ya kurudi kijijini. Japokuwa alikuwa na eneo la urithi kule kijijini, lakini hakutaka kabisa maisha kule kijijini. Hakutaka. Alikuwa amesahau kabisa ile kauli ya jembe alimtupi mkulima. Alikuwa amesahau kabisa. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kutangaza kuuza lile shamba pamoja na kutangaza kule, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyenunua shamba lile. Wengi waliishia kulitazama tu na kisha kuondoka. Hakuna kabisa hata mmoja. Hakuna mtu aliyekuwa amefikia makubaliano na Kambangwa tayari kabisa kununua shamba lile. Na hapo ndipo alikumbuka ile kauli ya baba yake alipokuwa akizungumza naye miaka mingi kabla ya kifo chake. Alianza kuikumbuka kauli ile. Alianza kuikumbuka. Mwanangu, wewe ni jembe langu, nakutegemea sana mwanangu, sitaki kuupoteza mji huu. Na hata leo nikifa, basi nakuomba uendeleze mji huu kizazi na kizazi chako katika kijiji hiki. Na kusisitiza mara ya tatu mwanangu, isije ikatokea ukauza shamba hata lile nililokukatia. Usiuze shamba mwanangu, kama huwezi kuishi basi wape watu walime. Maneno yale yalikuwa yametosha kabisa kumwaminisha kwamba shamba linalindwa na mizimu ya baba yake, Kwa hivyo ndio maana shamba lile lilikuwa limegoma kabisa kuuzwa. Aliendelea kupambana na jiji huku kikubwa kilichokuwa kinampa kiburi kilikuwa ni kitendo cha kuwa na nyumba yake mjini bila kutegemea kupanga wala kulipa kodi ya pango. Maana hicho ndicho kilikuwa ni kitu kikubwa sana kilichokuwa kikiwapa mawazo watu wengi sana katika maisha ya mjini. Sasa yeye kitendo cha kuwa na nyumba yake, japo ilikuwa haijakamilika, kilikuwa kinampa faraja sana na jeuri ya kuendelea kuishi pale mjini. Alikuwa na faraja sana kuona na nyumba yake mwenyewe. Hakika hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Baada ya miezi 9 ya msoto na hatimaye Mama Hadija akafanikiwa kupatwa na uchungu. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Kambangwa kwa sababu hali hiyo ilimkutia usiku na alikuwa hana pesa hata kidogo aliyokuwa ameitunza kwa ajili ya akiba ndani. Alikuwa hana pesa kabisa Kambangwa. Alikuwa hana pesa. Kwa hivyo Kambangwa akabidi kwa kasi atoke nyumbani kwake na kuelekea kwa mjumbe ambaye alikuwa na mke ambaye ni mkunga wa jadi. Bahati nzuri aliwakuta wakiwa hawajalala. Alitoka na mke wa mjumbe kwa kasi ya ajabu kuelekea nyumbani kwake baada ya kueleza shida yake, na muda mchache baadaye wakawa tayari wameshamfikia Mama Hadija aliyekuwa akitapatapa na kulia kwa uchungu. Alikuwa analia kwa uchungu Mama Hadija mle ndani. Kambangwa akabaki sebuleni kipindi mama yule akiendelea kumshughulikia mkewe. Jikaze Mama Hadija, jikaze, wewe ni mwanamke, sukuma, sukuma, sukuma kwa nguvu, sukuma. Ukifanya masiara utampoteza mtoto na hata uhai wako wewe mwenyewe pia. Zilikuwa zinasikika sauti za mke wa mjumbe akijibizana na Mama Hadija ndani ya chumba. Kambangwa alikuwa anazunguka huku na kule nje ya chumba ili kumwombea mkewe ajifungue salama. Alikuwa anamuombea tu Kambangwa. Alikuwa anamuombea tu aweze kujifungua salama. Mama Hadija aliendeleza kelele huku akiwa anasikika akijikamua mithili ya mtu aliyekuwa anatoa haja iliyokuwa inachanganyikana na kinyesi kigumu. Alikuwa analia tu Mama Hadija. Alikuwa analia tu mle ndani. Na baada ya muda kelele za mtoto akiwa analia zikasikika kutokea ndani. Kambangwa pale nje alinyosha mikono juu, ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitendo cha mkewe kujifungua salama. Alifurahi sana Kambangwa. Akagonga mlango na kisha kuingia ndani ya chumba kile. Alimkuta mkewe akiwa amelala chali huku akiwa amemkumbatia mtoto wake aliyekuwa amekabidhiwa na mkunga. Kambangwa aliweza kumwona mtoto yule aliyekuwa ameachwa bila nguo na kuitambua jinsia yake kwamba alikuwa ni wa kike. Alikuwa muda wote akitabasamu na kuonyesha furaha ya hali ya juu. Alikuwa na furahi sana Kambangwa. Alikuwa na furahi sana Kambangwa kuona mkewe kajifungua salama mtoto wa kike. Hongera sana baba, umeniletea mke mwenzangu mwingine. Mama mjumbe alizungumza akiwa na tabasamu usoni huku akiwa anamwangalia Kambangwa aliyekuwa anaonyesha furaha. Nashukuru sana mama mjumbe. Nashukuru sana kwa kuweza kuokoa maisha ya familia yangu. Sina cha kukulipa kabisa, lakini Mwenyezi Mungu atakupa ujira mkubwa zaidi. Kambangwa alizungumza, lakini pia alikuwa anafikisha macho yake kufuta machozi ya furaha yaliyokuwa yakimtoka. Alikuwa analia kwa furaha mzee Kambangwa. Amina. Usijali babangu, naelewa sana maisha mnayoishi, na mimi kama mke wa mjumbe ni muhimu kuzingatia hilo. Kwa hivyo hii ni aina ya msaada wangu kwenu, na nitakuwa nakuja kila siku kwa ajili ya kumkanda mkeo na kumletea chakula hadi pale 40 itakapoisha. Alizungumza mama mjumbe aliyekuwa anaonyesha ukarimu mno. Alikuwa ni mkarimu sana yule mkunga. Nashukuru sana mamangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie sana sana. Amina babangu. Basi mama mjumbe aliendelea na taratibu zake za kumsawazisha mzazi hadi pale alipohisi yuko sawa sawa, akaaga na kisha kuondoka. Maisha yaliendelea huku mtoto mpya wa mzee Kambangwa aliyepewa jina la Filomena akizidi kukua kwa afya njema. Ujio wa Filomena kwenye maisha ya wazazi wake kidogo kulileta neema, kwa sababu kulimfanikisha baba yake kuweza kupata pesa kila siku aendayo kijiweni. Alikuwa anapata pesa bwana Kambangwa. Alikuwa anapata pesa. Haikuwa ni pesa nyingi, lakini iliweza kutosha mahitaji ya chakula ya familia kwa mlo mmoja hadi miwili kuweza kusongesha maisha yao. Lakini pamoja na hilo, bado Kambangwa alikuwa hajaridhika kabisa na maisha yale. Ndoto yake ya utajiri bado alikuwa nayo katika moyo wake. Kambangwa bado alikuwa anawaza kuwa tajiri. Aliendelea kuzisaka pesa ambazo kidogo alimpa mkewe kwa matumizi ya nyumbani, lakini nyingine alikuwa anazitumia kwa ajili ya maandalizi ya safari yake kwenda Mafia kusaka utajiri. Bado alikuwa anawaza kuja kuwa tajiri mkubwa, na kila alipokuwa akikutana na Side Mafia hakuwa anaacha kabisa kumwambia ajiandae, Kwa sababu siku yote kabla mwezi haujaisha wangeweza kwenda huko Mafia kuusaka huo utajiri. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 35 ndani ya Nyumba ya Wafu.